Ndugu wanaTRAMPA, pamoja na mafanikio makubwa ambayo mmeweza kuyafikia, napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu kuendelea kuwaunganisha zaidi wataalamu wa kada hii ambao bado hawajapata fursa ya kujiunga ili waweze kunufaika na haya yote ambayo mnayaendeleza katika taifa letu. Vile vile kumbukumbu na nyaraka zinasaidia serikali katika kudhibiti matumizi ya fedha za umma na nyenzo muhimu ambazo zinamsaidia mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua na kuthibitisha uhalali wa matumizi ya fedha za umma. Kadhalika, kumbukumbu na nyaraka ndizo zinazoisaidia serikali kufahamu taarifa za watumishi wanaostahiki kupandishwa vyeo, wanaotarajiwa kustaafu, pamoja na mambo mengine ikiwemo haki na wajibu kwa wafanyakazi. Ni jukumu la wataalamu wa kada hii kuhakikisha tunazitunza vyema kumbukumbu na nyaraka zetu kwa kuzingatia miko na matakwa ya kisheria ili ziweze kutusaidia na kuleta ufanisi mkubwa katika utoaji wa maamuzi ya kisera na kiutawala katika taasisi zetu. Ndugu wanaTRAMPA, nimefurahi kusikia mnaendelea kusimama na kauli ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania, ambaye alikuwa mlezi wa chama chenu tangu mwaka 2014, na kuwataka kujikita katika taaluma yenu zaidi na si vinginevyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amin. Nami niungane na kauli hiyo ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwasisitiza sana kusimama kwenye maadili na miko ya taaluma yenu. Kama tunavyofahamu kuwa kada hii ndiyo msingi mkuu wa kulinda uhai wa taasisi zote hapa nchini. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwasihi wanataaluma wa kada hii kuendelea kuwa watulivu na wasiri ili kulinda heshima ya taaluma yenu, lakini pia kuziendeleza taasisi zetu. Kwa upande wa uongozi wa taasisi za serikali, nazo zihakikishe zinaweka utaratibu mzuri wa kukutana na uongozi wa TRAMPA ili muweze kuangalia changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwa watendaji wa kada hii na kuchukua hatua ya kuzitatua kwa lengo la kuboresha mazingira ya utendaji wao. Ndugu viongozi na wanaTRAMPA, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa juhudi zinazofanywa na chama hiki katika kuendeleza ustawi na utendaji makini katika afisi za serikali na sekta binafsi. Aidha, serikali zitaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano na kuwa mstari wa mbele kwa chama chenu katika kuimarisha nia njema ya chama hichi. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa wito kwenu nyote washiriki wa mkutano huu kuitumia vyema nafasi hii ya kujadiliana na kubadilishana uzoefu ili kila mmoja wenu baada ya kuondoka hapa akawe chachu ya mabadiliko ya kiutendaji katika utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka kwenye maeneo yenu ya kazi. Aidha, naipongeza kamati ya maandalizi kwa mara nyingine tena kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kadhalika, natoa shukurani kwa wadhamini wetu na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kufanikisha kufanyika kwa mkutano huu.